What's good my people, ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu masuper celebrity kutokea hapa 255 ambao of course katika kiwanda cha music wamekuwa wakifanya vizuri sana na maendeleo yao ndio ambao wanazidi kuonekana dhahiri shahiri na kuonekana wamezidi kupiga hatua kubwa sana sana sana. So leo bwana, kuna gumzo kubwa ambalo linamhusu moja kati ya celebrity ambaye amekuwa ni icon mkubwa sana na ni female ambao of course katika game amekuja kuchange kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwenye game bwana, bado idadi ya females artist wamekuwa ni wachache sana, especially solo artist wamezidi kuwa wachache sana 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 sana. So uwepo wake pia umekuwa ukiongeza chachu kubwa ya kufanya pia industry inakuwa ni active kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kufanya vizuri sana sana ndani na nje ya mipaka Tanzania. Na right now pia rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255, na rada zake zinasoma yuko kule Comoros, ambako huko bwana yuko na moja kati ya show kubwa ambazo anaenda kuzipiga. Lakini jambo ambalo limeweza kushangaza watu wengi pia ni kutokana na ile idadi ya mapokezi yake ya watu ambao wameweza kumpokea pale Comoros, wakiweza kumpokea kama vile unaweza kusema ni president wa nchi hiyo ya Comoros, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kwenda kumlaki kama hapo unavyoona. Lakini pia hata dressing code yake imeweza kuwaacha hoi watu wengi sana. Ilikuwa ni dressing code ya kiwanajeshi ikionyesha kwamba vile ni mtu ambaye ni mkakamavu na amekuja kutoa product ambazo ziko vizuri zaidi, ambazo ziko katika quality ya hali ya juu. So mapokezi ya Zuchu Comoros yamezidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba muziki wake pia unazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata namba zake katika digital platforms mbalimbali zimezidi kwenda kwa spidi sana. Tunaona ngoma yake kama Sugar imezidi kwenda viral, nikizungumzia ngoma ya Sukari sasa hapo imezidi kuangaliwa kwa ukubwa sana, lakini pia mafanikio yake yanazidi kuwa makubwa sana katika industry na kujikuta kwamba anazidi kufanikiwa kwa ukubwa sana kila siku, na hii inazidi kumtengenezea mazingira mazuri ya kuzidi kuendelea kuokota michuzi mingi, lakini pia kupata engagement ya watu wengi wapya kutaka kufuatilia muziki wake, kwa sababu unakuwa unazidi kuwafikia watu wengi sana kutokea mataifa tofauti tofauti kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kuna kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikihappen na of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, na baada hii ya Zuchu kuweza kureveal moja kati ya mjengo wake mkali sana ambao of course akadai kwamba ameweza kutumia pesa nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba hii dream yake inaenda kukamilika. Na kumbuka kwamba Zuchu amekuwa kwenye kazi ya music kwa takriban years right now tokea 2019 akiwa anapambana kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha muziki wake basi unaweza kumlipa, lakini pia unaenda viral kila siku. So ile juhudi yake bwana imeweza ku pay out na kuweza kuonesha moja kati ya mjengo ambao of course at Diamond Platnumz ameweza kunyoosha mikono juu yake kuamini kwamba ile movement anaifanya Zuchu imezidi kuwa kubwa sana, kwa sababu inabidi tuone baadhi ya product ambazo msanii anakuwa amefanya na vinaonekana dhahiri shahiri, kwa sababu so many times tumekuwa tukiona bana wanadai kwamba wana mafanikio na vitu kama hizo, lakini hatujawahi kuona product mbalimbali kama hizi, mtu kumiliki mamijengo makali, lakini pia ukiachana kumiliki mamijengo makali, mabiashara ambayo ni mengine makubwa, kitu ambacho of course kinakuwa kinakusaidia pia hata circulation ya pesa au mzunguko wa fedha unazidi kuwa mkubwa sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kufanya pia unakuwa unaishi maisha ya uhuru wako. That's why tumekuwa tukiona artists wengi wenye mafanikio kama Diamond Platnumz wamezidi kuwa na biashara nyingi sana nje ambazo wanazifungua, ambazo hizi zinakuwa zinaendelea kuongezea kipato, lakini pia kuendelea kuwafanya pia wanakuwa na uhuru mkubwa sana kuendelea kuhakikisha wana invest katika kazi zao na kujikuta kwamba wanazidi kwenda viral sana katika ufanyaji wa kazi, na mwisho wa siku pia mafanikio yake yanazidi kuwa makubwa sana, kwa sababu tunaona anamiliki vitu vya gharama kama gari lake ambalo inaitwa Rolls Royce au sio bana, moja kati ya magari ambayo ni expensive sana duniani na amekuwa akiangaliwa kwa jicho la tofauti, analimiliki hilo gari, lakini pia vitu vingi sana anamiliki betting yake na platform zingine mbalimbali kama vile Chekatu na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Zuchu bwana, ameweza kuonekana kama vile bwana bado yupo katika intensity ile ile ya kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa ukubwa zaidi na kufanya mambo yaendelee kuonekana dhahiri shahiri, kama kwenye engo ya music bwana anazidi kufanya mambo yake makubwa, na rada yake right now ikiwa nasoma Comoros na Mapokezi ya Comoros kule yamezidi kumfanya pia aendelee kufeel ile happy kuweza kuona kwamba juhudi yake bwana inazidi kupay out na idadi kubwa ya watu wanazidi kumfuatilia katika engo ya music, kutaka kupata burudani ya kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, na watu wengi pia wameweza kupendezwa na namna ambavyo amekuwa akijibehave na kuzidi kutoa product ambazo nikasema ni grade A katika industry, na inazidi pia kuwavutia idadi kubwa ya watu kila siku kutaka kuendelea kumfuatilia Zuchu, lakini pia kufuatilia kazi zake na kutaka kuendelea kusupport kwenye kila kitu, either kwenye shows anazokuwa anazifanya, lakini pia kwenye kitu chochote ambacho anakuwa na launch out, either ni biashara na vitu kama hizo viendelee kuwa ni paid out kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana na imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imezidi kushangaza idadi kubwa ya watu kwa kiasi kikubwa sana, na watu wengi pia wamezidi kuona kwamba Zuchu bwana amezidi kuexcel kila siku na engo ya music imezidi kumheshimisha na kumfikisha katika levels ambazo ni kubwa sana, ambazo of course asingepata platform yoyote ile nyingine ambayo ingeweza kumfikisha katika level kama hizi, kwa sababu hii ni kutokana na zile inspiration ambazo amekuwa akizipata kutoka kwa Diamond Platnumz au strategy ambazo amekuwa akizipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond tunaona mafanikio yake yalivyo makubwa, na kwenye soko la nje amezidi kuonesha ubabe wake kila siku. Tunaona anafanya mashows right now na anakuwa anajaza, lakini kiachana na hivyo basi ngoma zake zinakuwa zinaingia kwenye charts kubwa duniani kama vile Billboard, Afrobeats songs, lakini pia ukiachana hapo pia amezidi kufanya international collab ambazo zinatishia kwa kiasi kikubwa sana. So hivi vyote bwana vinazidi kufanya pia ajikute kwamba anazidi kuwa inspire pia hata hapa artist wengine kama kina Zuchu, kina Mbosso Khan, kina Marioo, wakina Harmonize na wengine wengi ambao of course wapo kwenye industry, kuhakikisha kwamba anafika katika levels ambazo ni za juu zaidi kuweza kumzidi yeye na kuhakikisha kwamba wanazidi kuokota maokoto mengi sana, lakini pia kuhakikisha kwamba ngoma zinazidi kusikika nje ya nchi kwa ukubwa zaidi kama zinavyosikika hapa ndani. So kwa upande wa Zuchu pia naye anazidi kupata confidence, that's why bwana ana uwezo kwenda kuperform katika nchi tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba anajaza cloud ya watu katika show zake na watu wengi kuweza kuappreciate ujio wake katika hiyo nchi kama vile Comoros ambapo ameweza kupokea, lakini pia kuweza kuappreciate namna ambavyo anakuwa ana behave katika mziki wake, lakini pia ile creativity anayozidi kuionyesha na vitu kama hizo vinazidi kumpa advantage kubwa sana ya kuwa ni moja kati ya artist ambao wanakuwa wanafuatiliwa kwa ukubwa sana kutokea hapa 255. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.